Make us proud.
Bana, safari yangu ndo inaanza. Tunaingia huko kwa kina Shuang Shun, kina Jack Chain. Tunaingia China. Na jamani, mkoani hakuna basi linaenda huko. Sawa, hakuna basi linapaki maeneo haya. Hii sio ruti ya mkoa, ni ruti international. Kwa hiyo tunaingia huko mjini China, lakini huko China nimetumwa. Sio kwamba labda mimi nimeenda kwamba nina bunda fulani la kunipeleka China, hapana. Nimetumwa, wameniagiza Tani ya Cargo, kuna shughuli zao nikawafanyie, lakini Dream Market wameniagiza huko China, kuna shughuli zao nikawafanyie. Wanataka kunigonga tena jamani, kwamba nisifike China. Watu wa V8, kuna Tania Cargo, kuna Dream Market, lakini kuna TikTok Fashion pia wameniagiza. Nafikiri nikifika huko China huko nitakuwa nawaonesha vitu gani wameniagiza. Sana sana hii ni departure, waonesha. Kuna neno Magufuli pale?
Hakuna.
Na wauliza kuna neno Magufuli pale?
Hakuna.
Hakuna. Pameandikwa departures. Watu tuna depart. Hatuondoki, tuna depart. Kuna tofauti kati ya kuondoka na kudepart. Lakini siendi China moja kwa moja. Huyu mtu itabidi angalau asimame Ethiopia, Addis Ababa. Kwamba mtu utaenda mpaka China bila hata kuna nini jamani, mtu asichimbe dawa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hebu twende. Bana, ndege lenyewe unaliona lakini.
Ni mashine kubwa sana kama bomba
Sana vile vindege vile. Kindege kina madirisha manne. Dirisha na rubani watano.
Wale twaluka. Ona mawingu yamepambwa kwa rangi nzuri.
Sikia nikwambia, huwezi ukatafuta maisha bila kula. Tulia kwanza nikuulize.
Bana, ndio nimefika sasa Ethiopia.
Anze kwenye ndege ndugu wangu, wewe acha tu, hata ningepata gari langu mimi nitanunua helicopter ndugu wangu. Ni kwere kweche.
Kwanza umo ilikuwa sio kama ndege zetu za ndani kwamba utapewa korosho na jinajisi. No.
Wahudumu kwanza yenyewe ni fantastic mavitu yao babangu. Yaani ni luxury baba la baba, ma AC kama yote.
Destination ni China. Sasa naomba kwanza tuchimbe dawa, kwa hiyo naomba Tania Cargo, Dream Market na TikTok Fashion niruhusu nichimbe kwanza dawa alafu tuweze kuendelea na safari. Kama mtu niruhusu sasa, labda niangalie kama naweza kupata kichupa hapa nikakojolea huko au tu nikakojoa kwenye tairi la ndege pembeni.
Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani.
Wanaweza wakanikamata, sio? Anyway, nafikiri sasa nichimbe dawa tuondoke.
Mafansu titiri autograph wakiomba.
Nikiwa hapa Addis Ababa, Ethiopia, nikaona nipite kwenye maduka ya perfume tuone. Lakini nilichogundua mpaka sasa, perfume ninazoenda kuziangalia au ni perfume ambazo siwezi kuzinunua, lakini hakuna namna, inabidi niangalie. Huyu ni Chanel. Chanel, we have this blue Chanel. Hii ina dola 123, yani kibongo bongo hii tunazungumzia ni takriban 200,000, mbili na kitu. Acha sasa huku wenzetu wana utaratibu wao, ukitaka kuchukua perfume kama hivi wanakuwekea hii ya kutesti kwanza, unainusa ili kama inakufaa ndio unananiliu. Sasa kwa sisi, kwa kuwa mimi sio mnunuaji, sawa, na testi hapa ni kama na testi hapa, lakini kuna mpaka natoka hapa.
Harufu ya manukato.
Nihamie kwenye duka. Mna duka ambalo labda pengine ni la vitu vya kula kula na venyewe wanaweka vya kutesti. Sasa nikaone.
Haya tunaondoka, haya awe tunaondoka.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
E bana, passenger wenu nimefika Guangzhou. Hapa ni Shomajozi anakwambia ndio nimeland hapa OR Tambo. Sasa hapa nimeland Guangzhou, China. Bana, hili ni airport, sio airport. Kuna airport alafu kuna airport. Sasa nimefika hapa jijini Guangzhou, China. The flight was very very long. Nimeenjoy. Sijawahi kupanda ndege ya safari ndefu kama hii, wala ndege kubwa kama nililolipanda leo hilo Ethiopia. Nilikuwa ni balaa kama nilivyowaambia hapo awali. Kwa hayo masaa kama 10 na utaangalia movie, utachoka, utalala, utachoka, utaamshwa. Excuse me, can you please eat a little bit? Unakula. Yaani shughuli ilikuwa ni nzito, lakini nikasema huku nichosha huku isiwe kinyonge, sawa.
Nisikae kiasara hasara, lazima na mimi nihakikishe pia nafidia uchovu wangu. Hapa ukinikagua vizuri utakuta nina kasoksi ka Ethiopia ni Airways. Lazima wewe waingize hasara hata kidogo. Chukua soksi, lakini kuna tu vitu tu kama tu biskuti. Biskuti nazo ni za kuachia jamaa. Nimekusanya biskuti sio za kwangu kwa sababu tunapewa mbili mbili, lakini mimi nimekusanya mpaka za majirani. Vitanisaidia hotelini hivi kwa sababu mlo sio wa uhakika sana. Nikaona haitoshi wakati watu wameshuka shuka. Kusanya mpaka skonzi. Sawa, hapa humu ndani nina skonzi, nina keki. Yaani kiufupi nimejipanga. Nimejipanga vile vitabia vyangu vya daa sijaviacha. Bado naendelea navyo. Lakini hapa ukiangalia hapa maelekezo yanasema either ukapande taxi au ukapande treni. Sasa kutokana na level ya uchumi niliyopo, nikisema napanda taxi itakuwa ni uongo kwa kweli. Kuna siku hapa naanza kuwatumia message za kunitumia hela ya kula. Kama mnavyojua huku ugali na vidagaa ni changamoto. Kwa huku budget ya kula kidogo ni kubwa. Acha tupande treni. Sijajua ni shilingi ngapi, kama nitakwama nitawajulisha. Acha nifike kwanza kwenye treni. Acha tupande hizi ngazi. Haya mangazi ndio tunayo da, lakini sio marefu kwa kiwango hiki. Mchina atabaki kuwa Mchina. Wewe muone na macho yake madogo hivyo hivyo, lakini ana mambo makubwa huyo. Kaka vipi? Kaka, si unakutana na Shabani namjua. Namsalimia Shebi anasuasua. Au I'm not sure. Kumbe huko anakwenda kama afande Foshan. Kuna watu pengine pamoja na kuona maandishi ya Kichina Kichina, inawezekana wangekuwa wanaendelea kubisha kwamba huyu mtu hayupo Guangzhou China. Lakini huyu mtu sasa kwamba ni Sinza hapa watakuandikia hivi. Tupo Guangzhou kama unavyoona. Nimekuja kucheza na watoto wenzangu hapa. Jose. Hey. How are you guys? Hawajui Kiingereza na Kiswahili. Lakini it's okay. Acha tukae nao. Mimi nikaa siku mbili tatu nitajua Kichina afu tutasalimia. Bwana, huu sio mwendo kasi. Sio mwendo kasi. Hizi ndo zile treni za umeme alikuwa anazizungumzia Magufuli. Hebu waoneshe. Jamani, haikuwa rahisi. Hatimaye sasa nimefika hoteli. China nimefika saa 8, mida ya saa 8:30. Sasa zoezi la kutoka airport, si nilikuwa sina hela ya taxi, zoezi la kutoka airport kwenda kuipata hoteli, na hoteli nimetajiwa, ndio shughuli ilipokuwepo. Nikaenda kupanda treni, ndio nilipojichanganya kwenda kupanda treni. Kwanza matreni yao yapo kwenye andaki. Nimezungushwa, nimezungushwa, nimezungushwa. Sio kama vituo vya mwendokasi kwamba watakutajia, kuna karamani inabidi ukafuatilie. Hapo ndo nilipochemka. Ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo nimezungushwa kwenye maandaki, nimezungushwa. Kuna sehemu nikaja nikaotea, nikaona na walivyo washenzi wa China wenyewe, instruction zao ni Kichina. Hamna eti sijui za Kiingereza. Nikaotea kaneno exit. Nilipokaona tu kaneno exit nikasema alhamdulillah. Nikatoka na kale kaneno ndio kuja kupata sasa sehemu ya nje. Ila muda wote tangu nimetoka airport nipo kwenye maandaki. Sasa hivi tunavyoongea ni saa 5, saa 5 inaelekea saa 6. Niko hoi, yani hapa nilipo sina hamu. Hata hicho nilichotumwa chenyewe kwa kweli, yani day one hapa nishachoka. Naomba nipumzike, sijatafuta hata chakula. Yani mimi binafsi hii shughuli inaanza kunishinda leo. Lakini kwa kuwa nilichukua ile mikate na vikeki keki hivi na vibiskuti kwenye ndege, tapiga hivi. Uzuri pia kuna maji hapa ya gesti. Na pia acha nianzie hapa, alafu kesho tutaendelea. Lakini hali ni tete, niko hoi. Sinaweza nikalala sasa jamani. Alafu kesho tutajua tunaamka vipi. Mimi nitaamka na nini kesho? Lakini hapa niko hoi.
Call me murderer.